Mtu kuwa na mshahara mkubwa haina maana kwamba utakuwa na pesa nyingi. Narudia tena statement. Kuwa na mshahara mkubwa haina maana kwamba sasa utakuwa na hela nyingi. Kuwa na hela nyingi katika maisha ya mtu inategemea si tu mshahara mkubwa kiasi gani unapata, lakini pesa ngapi unayo save, unaweka kwenye account, kwenye benki. Lazima uwe na tabia ya kuweka pesa kwenye account yako. Niongee hapa kidogo niondoke. Kwa nini huna hela? Ni kwa sababu hujipendi. Unapenda wengine wote, unawapenda huko. Wote unawapenda na unawawekeaga hela kwenye akaunti zao. Sasa unisikilize kwa sababu clip hii itakusaidia sana katika maisha yako. Kila ambacho nitasema hapa ukikielewa, macho yakafunguka, utapata manufaa makubwa mno na pale ambapo utakapoenda kufanyia kazi ninachokizungumza. Wewe hujipendi, unapenda wengine na unawapenda sana wengine. Wakati Mwenyezi Mungu anasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako wewe. Yaani unaanza kujipenda wewe kwanza, alafu ndio unampenda na mwingine. Ndivyo Mungu anavyozungumza, labda kama hujamsikia. Kwa nini nasema hujipendi unapenda wengine? Ngoja nikusaidie kidogo mawazo. Sababu vingine tunafanya lakini hatuelewi tunafanya nini. Wewe hapo ulipo, kama umepanga nyumba, kila mwezi huwa unaingiza kwenye akaunti ya mwenye nyumba hela, unamwekea kwenye akaunti yake hela. Sasa hata kama unampa mkononi, maana yake umeweka kwenye akaunti yake. Kila mwezi wewe hapo ulipo, na kama wengine sio kila mwezi, kila wiki. Unasikia? Huwa unaingiza hela wewe TANESCO, unapeleka hela TANESCO, unawekea kwenye akaunti yao TANESCO. Kila mwezi wewe, kama sijui una Tigo, sijui kama sijui una Vodacom, sijui una nini, sijui TTCL, wewe unajua unatumia mtandao gani. Kila wiki wewe huwa unawekea kwenye akaunti yao, unaingizaga hela kwenye akaunti. Wewe kila wiki. Sasa orodha ni ndefu sana ya watu ambao wewe kila wiki au kila mwezi unawekeaga hela kwenye akaunti zao, lakini wewe mwenyewe umeshindwa kujithamini na kujiwekea akaunti hela kwenye akaunti yako wewe. Yaani wewe huna akaunti yako. Napozungumzia akaunti maana yake ni kwamba ile hela unaopeleka kule TANESCO, huo baadaye unaenda kuichukua. Si ndio forever imeshaenda ile. Pesa ya kwenye mitandao ya mambo ya Tigo, unakwenda nani hawa Vodacom sijui nani, unapowawekea pale wanakupa yale bando. Ile hela ile ukishaweka baadaye unaenda kuichukua. Sasa ulitakiwa uwe na akaunti nyingine ya kwako ambapo sasa na wewe unajilipa wewe. Wewe si ndio unafanya kazi? Wewe si ndio unafanya kazi? Kwa hiyo unakuwa na akaunti nyingine ambayo hiyo akaunti ukishajiwekea mle ndani, zile hela uzichukui mpaka miaka 20 30 ijayo. Usinishangae, kwani zile za Vodacom wewe si unawekaga kila mfululizo, kwani wewe unazichukuaga? Au zile za mwenye nyumba zile, huwa baadaye unakwenda kuzichukua zile? No, unakwisha mpa, umempa mwezi umekwisha, unakuja mwingine unampa tena. Yaani ile ni mfululizo na uzichukui zile. Sasa unatakiwa na wewe unakuwa na akaunti yako, unaelewa, ambayo sasa unajipa nidhamu kwenye mawazo yako kwamba nikiweka humu ndani kwenye akaunti yangu hii, nitagusa hiyo akaunti baada ya miaka 30, 20, 40 mbele ya safari. Lakini kwa sababu hujipendi, unapendaga wengine tu. Unapenda wengine, unawekea kwenye akaunti zao, lakini wewe unaifanya kazi na kushughulika na kutoka jasho, hujawahi kujipenda kuwa na akaunti yako ya kujiwekea wewe mwenyewe kwa ajili ya matumizi ya miaka 10, 20, 30, 40, 50 ijayo. Hujipendi mwenyewe, unapenda wengine. Wakati Mwenyezi Mungu anasema kwamba mpende jirani yako, Vodacom, TANESCO na mwenye nyumba, mpende jirani yako kwanza kama nafsi yako mwenyewe. Unaanza kujipenda mwenyewe kwanza, alafu ndio unampenda na mtu mwingine. Lakini tatizo wewe mwenyewe hujipendi. Sasa tukusaidieje sasa? Tukusaidie kitu gani? Wewe una hela hapo, una hela wewe. Kwa sababu hujawahi kufungua akaunti ya kujiwekea mwenyewe miaka 10, 20, 30, 40. Sasa kama umenisikiliza ukafungua akaunti kule, unasikia, na wewe uanze kujipenda, wewe unajiwekea na wewe kama unavyopeleka kule kwenye Vodacom na kwenye nani nani kule, huko huko. So unawekaga hela mfululizo.
Sasa jiwekee na wewe mwenyewe mfululizo kwenye akaunti yako ya 20 years to come, 3 years to come, 4 years to come. Utanikumbukaga. Fumba macho hapa. Agaya.